Hatimaye James Mugo Ndichu maarufu kama Mugo wa Wairimu amefikishwa mahakamani baada ya kukamatwa jana mjini Limuru. Akitoa uamuzi wake katika mahakama ya Milimani, hakimu mkuu Charity Oluoch aliamuru Mugo wa Wairimu azuiliwe kwa siku 14 ili kupisha uchunguzi wa maafisa wa polisi na kukusanya ushahidi wa kutosha kuanzisha kesi dhidi yake.
Plea detention is way too long. I therefore give the police or investigating team 14 days to carry out investigations, and if investigations will not be complete within that period of time, they will be at liberty to move the court for extension of time. So the respondent or suspect shall be detained at any police station within Nairobi County during that period of time, and we shall have the matter mentioned in 14 days' time.
Kufikia Alhamisi, wanawake wanne wanadaiwa kuandikisha taarifa kwa polisi kulalamikia dhulma za kijinsia na kudhalilishwa na daktari huyo. Mugo amekuwa akisakwa na maafisa wa polisi tangu Jumatatu baada ya taarifa ya tuhuma za udhalalishaji kuangaziwa na vyombo vya habari. Daktari huyo ana kliniki katika mitaa ya Githurai 44 na Zimmerman. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 25 mwezi huu. Dana Rose, QTV.
Wacha wapige picha.